Kwa majina naitwa Joakim Felix Mkimbizi, ni mwenyekiti wa kanda ya Galilaya, ambapo hapa tulipo ni miongoni mwa jumuiya zilizoko ama zinazounda kanda ya Galilaya, ni jumuiya ya Mtakatifu Atanasi. Ndipo anapokaa huyu mjane. Ni mjane aliyeachwa na muumini mwenzetu, na muumini mwenzetu alikuwa anaitwa Musa Samuel, alifariki takribani miaka miwili iliyopita. Basi kama mnavyoona hii hali aliyoiacha wakati akiwa amefariki, kutokana na uduni wa maisha, basi aliacha nyumba ya nyasi maeneo haya, ambayo pia ilikuwa na mazingira magumu, ilikuwa inanyesha, inavuja, haikuwa na milango. Kwa hiyo ikawa imeleta shida sana katika maisha ya kawaida. Ila kama kanisa na jumuiya na kanda na waamini wote kwa kuungana, basi ikabidi pia wamfanyie ama wamjengee kisropu kwa muda ili kiweze kumstiri wakati ule mume wake akiwa amefariki. Lakini tukaendelea kutafuta juhudi za namna gani kama kanisa linaweza kumwezesha kuweza kupata makazi bora. Na kama unavyoshuhudia hapa, ujenzi unaendelea ambao umetolewa msaada na kanisa kuweza kumjengea angalau nyumba ambayo ni ya kudumu. Basi hili eneo ili kuweza pia kulinda na eneo hili basi, lakini pia kwa sababu huyu mjane mwenyewe pia ni mtu mwenye watoto wadogo, lakini pia kama kanisa pia liliweza kuchukua pia na mtoto wake mmoja kuweza kumsomesha, na yuko kwenye shule yetu ya Little Flower, anaendelea na masomo ndani ya familia hii. Lakini kwa kumshukuru sana baba paroko wetu Father Joeli, basi naye ameguswa baada ya WAWATA kuwa wametembelea hapa takribani wiki moja iliyopita huko nyuma, wakiwa wanatoa misaada yao mbalimbali kwa wahitaji. Waliweza pia kuifikia hii familia, na tunawashukuru sana. Nawashukuru sana mimi mwenyewe kwa niaba ya jumuiya na kanda, lakini kwa niaba ya kanisa. Kitendo walichokifanya ni kitendo kizuri sana, na hata kimewavutia wengine majirani na wanaraia wengine wa kawaida kuweza pia kuona ni fahari kuungana na kanisa. Kwa hiyo tupo kwenye ujenzi huo kama unavyoonekana. Tunatarajia angalau ifikapo Alhamisi tuweze kumkabidhi nyumba aweze kupata angalau makazi ya kudumu. Lakini kama inavyoonyesha, basi familia hii bado inahitaji msaada mkubwa kwa wadau na kanisa, hasa kuweza hata pia kutengeneza kitu kama uzio wa uwanja huu ili kuilinda mipaka yake ya eneo. Kama mnavyofahamu, watu ama jamii ya watu wenye nia labda ovu, ama mtu anaweza akatumia opportunity ya kumuona kama mjane, basi wakawa wanasumbua sumbua maeneo haya na kuweza kuwa wanahamisha mipaka halali ya uwanja huu. Kwa hiyo rai yangu kwa kanisa na kwa wadau wengine, atakayeguswa pia kwa kuanzia, tukiweza kupata ukuta ambao unaweza ukazunguka ili eneo, basi itakuwa ni salama zaidi. Maana pia kuna watu wengine wakati anaenda kujitafutia mahitaji yake, wezi na watu wenye nia mbaya wanaingia ndani, wanamchukulia vitu vyake.
Kwa hiyo bado anakuwa si salama sana. Kama unavyoona ujenzi bado panakuwa ni wazi. Kwa hiyo tunatarajia hivyo. Lakini pia sio hilo tu. Pia kuna hitaji la choo bado haipo. Kwa hiyo tukipata pia na choo kwa mazingira haya, basi inaweza ikawa pia vizuri. Niseme tu kwa sababu si mwanzo mbaya, natarajia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu basi anaweza akajalia ili huyu mjane aweze kuishi maisha yaliyo mazuri na bora zaidi. Basi kufika hapa kwenye site hii, nadhani tutazidi kujulishana zaidi kadri maendeleo yanavyozidi kuendelea ya kuweza kumsaidia huyu mjane wetu.
Mimi nasali Romani, jumuiya yangu ni Pasiri. Asante sana, nimeshukuru ambapo nijengea nyumba, ambaye ananipigia picha. Mungu abariki wote. Nimeshukuru. Kitu kiliobakia ni kitu kimoja tu, shida yangu ni moja, wangenisaidia hata choo ya kujisaidia. Nina nani hapa, nitakuwa napikia jiko hilo. Nina watoto hawa jamani, waende shule, wako wawili. Naomba wanipe msaada.